Leo niko mbele yenu kwa sababu nilipata nafasi, nataka kuelezea daraja la Kigongo Busisi kwa sababu ndo daraja ambalo nimebahatika kufika pale, kwa sababu ni ndoto zangu za kuwa injinia, na kama niliona mama ameweza kuendesha huo mradi mkubwa hilo daraja, nikaamini na mimi pia naweza, nikafika pale. Daraja lile linaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Misungwi pamoja na Sengerema. Wilaya hizo mbili zinakuwa na connection kupitia lile daraja. Daraja hili kwa muhtasari wake mfupi ni daraja la sita kwa urefu Afrika, likiwa limetanguliwa na madaraja matano ambayo ni 6 October lililopo Cairo lenye kilomita 20.5, likifuatiwa na Third Mainland iliyoko Nigeria ikiwa na kilomita 11.8, likifuatiwa na Suez Canal Bridge lenye kilomita 3.9, alafu inafuata Mozambique Island Bridge ambayo ina kilomita 3.8, alafu inafuata Dona Ana Bridge ambayo nayo pia ipo Mozambiki ina kilomita 3.6, alafu inakuja daraja letu JPM lina kilomita 3.2, mita 3200. Ili daraja lina upana wa mita 28 ambapo mita 7 kila upande ni kwa ajili ya kupita magari na pande mbili za kupita magari, na mita 2.5 kwa ajili ya watembea kwa miguu na mita zingine 9 zinazobaki kwa ajili ya maegesho ya dharura. Daraja hili lina nguzo 65 za kawaida, alafu main ziko 67 za kawaida, alafu main ziko 65 na nguzo tatu ambazo ni za ulalo zilizotengeneza daraja. Daraja hili lina maajabu kwa sababu unaona urefu kutoka ile nguzo kutoka kwenye daraja mpaka kufika chini ni kilomita 66, na likishafika kule chini linavuka layer 4. Kuna clay, kuna sand, kuna loam, ndio inafikia ule mwamba ambao unaweza kuhimili ile nguzo. Hilo daraja pia limeunganishwa na barabara zenye kilomita 1.66. Daraja lina faida kwa sababu hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza iko Mwanza mjini huku. Kwa wilaya zile za Sengerema, mikoa ya Geita, imewasaidia kupata wale wanaohitaji matibabu ya rufaa, wanaokatiwa rufaa kupita kwa urahisi, kwa sababu vile vivuko vile vinatumia muda sana. Na kama alivyosema jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa vivuko vile vitatolewa, sio kwamba vikitolewa vifanyi kazi, vinapelekwa maeneo mengine ambayo yana uhitaji. Pia daraja lile limetengenezwa kwa mfumo wa warranty ya miaka 100. Kuna normal bridge na pale katikati kuna main bridge ambapo kwa chini ni njia iliyotengenezwa kupita MV Mwanza, ambapo zile nguzo zina utofauti, yani urefu wa mita 120 kuwezesha ile meli kupita kuendelea na safari zake. Daraja hili litasaidia ile link between Mwanza na mikoa ya, I mean, nchi za jirani, nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu ndo daraja refu Afrika ya Mashariki. Ni chanzo pia cha utalii. Na daraja hili pia litasaidia kukuza miji midogo midogo. Jiji letu la Mwanza hili, kwa mfano kama hivi mwisho wa daraja huku, kwa sababu mwisho wa daraja lazima kuwe na center, kuwe na mji. Kwa hiyo itasaidia kukuza miji midogo midogo. Daraja hili pia ni chanzo cha ajira kwa sababu inaongozwa na kampuni ya China, lakini kampuni ya EBR ya Tanzania pia kuna wakandarasi pale. Wale wakandarasi wako wanne, kuna wanne wanasoma na ambao 11 wamehitimu wanafanya kazi pale pia, na kazi za unskilled labor pia zipo. Daraja lile ni la maajabu kwa sababu linajengwa kwa kutumia daraja la mpito, ila unatakiwa ujiulize lile daraja la mpito lilijengwaje? Asanteni sana.
Asante sana sana sana. Esther, wakati majaji wanajitafakari hapa, mimi naomba uje hapa nikupe 5 kwa kweli. Umenifurahisha sana. Ni kati ya wale wanadada nilikuwa nasema lunch nitakupa. Hawa si nitakupa baadaye lunch, lakini umenifurahisha.
Asante.
Ni kati ya washiriki niliokuwa na wasubiri kwa hamu. Jana nilisema mwamba ngozi uvutie upande wake. Kwa kweli I'm proud of you. Ngoja tusikie, lakini kabla sijasikia.
Thank you.
Esther, mimi binafsi yangu wakati unaingia hapa nilikuwa sina interest hata kuandika jina lako, kwa sababu jana haukuperform vizuri. Ulipita tu kwa sababu ya ajenda kwamba ni msichana, wasichana wachache wamejitokeza, acha nimpe.
Kuna muda kama uliniona nilikuwa naangalia hata jina hapa kwa Chief Judge unaitwa nani ndo niweke max. Lakini kwa leo umenishangaza. Yaani tungekuwa tunafanya maamuzi hapa hapa, huenda tungesema kwamba kwenye top 10 tayari tumeingia, jipange kwa ajili ya kwenye top 10 utatuambia nini tofauti na daraja. Lakini umefanya vizuri sana, hongera.
Asante.
Mimi ingekuwa ni maamuzi yangu leo katika swala la kuelezea daraja la Kigongo Busisi, nisingeruhusu mtu mwingine aongelee tena. You made it.
Thank you.
Sasa ningependa, kwa sababu umesikia hapa jaji mwenzangu anasema hata jina lako alikuwa hajaliandika. Hebu jitambulishe vizuri, unaitwa nani, unasoma wapi, unasoma nini na umri wako.
Kwa majina anaitwa Esther Robert Sospeter, ni mhitimu wa kidato cha sita shule ya sekondari Nyampulukano na miaka 19.
Sawa. Unasomea
Nimesoma mchepuo wa PCM, Physics, Chemistry and Mathematics.
Sawa sawa. Basi mimi hata sina haja ya kukuambia usubiri maamuzi ya mwisho. Kwa kweli nikwambie tu nitakuona round inayofuatia.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Hongera sana na umeshona nguo maalum kwa ajili ya kutaja miradi, nguo ya Mama Samia. Asante sana.
Tuseme mama, nene mama, Samia challenge na kujia. Alipo mama, vijana tupo, simama mama, haki yote ya kushiriki.